Na katika uhodari wake, kando kwa masomo amesoma kisawasawa, kisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimruzuku hikma. Na dalili kuwa alikuwa ni mtu mwenye hikma kwa sababu ya majawabu yake yalikuwa mazuri. Jambo lolote ukimwambia basi alikuwa akikujibu kwa haraka haraka, tena kwa uzuri, utafurahi we mwenyewe. Waarabu wenyewe na suratul badihia, alikuwa na maarifa ya suratul badihia, yani jawabu la hapo kwa hapo, tena jawabu lilokuwa zuri. Sasa hii ni dalili ya mtu kuwa ana hikma. Maanake mtu mwenye hikma sifa yake mwanzo awe ni yahsunu fahma, awe ufahamu zetu kwa uzuri. Kisha yahsunu samta idha kana samtu aula, na hunyamaa, ufanya uzuri kunyamaza, kunyamaa ikiwa kule kunyamaa ni bora wakati ule. Wa yahsunu aljawab idha kana aljawabu anfa'u, idha kana aljawabu anfa, na ilikuwa akifanya uzuri kujibu, wafanya uzuri kujibu mtu mwenye hikma ikiwa jawabu lina manufaa wakati ule. Sasa hizi tatu ilikuwa ni sifa zake, ilikuwa ni mwepesi kufahamu, na wakati mwingine akinyamaa ajibizani ovyo ovyo, lakini ukimwambia maneno ya kufurahisha basi naye kujibu maneno ya kufurahisha zaidi hapo kwa hapo. Chambelecho kama watu wanavyonena kwa majawabu ilikuwa nayo mfukoni, lolote unalomwambia ukujibu hapo kwa hapo, tena kwa kufurahisha. Kwa hivyo hii sifa ya tatu tukiongezea kuwa alikuwa apenda kufurahisha watu, kila anayekutana naye ilikuwa akimuonesha sura ya furaha na kumwambia maneno ya furaha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ahabbul a'mali ila Allahi ba'da al-faraidhi idkhalu surur ala almuslim, amali bora kwa Mwenyezi Mungu baada ya faradhi, yani baada hizi faradhi, swala, zaka, haji, basi baada zile za faradhi zilizofaradhishwa, bora inayofuata ni kutia furaha katika moyo wa Muislamu. Na yeye ni katika sifa zake ilikuwa apenda kufurahisha watu, si kufurahisha watu kwa maneno tu, bali kwa msaada pia. Wangapi walikuwa wakiishi kupitia yeye, kupitia msaada wake yeye, wingi sana. Madrasa ngapi ameziinua kimajengo na kifikra kwa sababu yake yeye. Misikiti mingapi ilikuwa imekwama, mingine sehemu ilikuwa haijajengwa misikiti, lakini ikapatikana misikiti kwa sababu yake yeye. Kwa hivyo alikuwa ni mtu wa kheri, na mtu akipendelea watu kheri na akipendelea watu furaha katika maisha yao. Kwa hivyo namna alivyoishi na watu kwa wema.